Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea bara la Ulaya ambapo serikali ya Finland imetangaza kuwa itawasilisha ombi la kujiunga na muungano wa kujihami wa NATO baada ya chama tawala nchini humo kuunga mkono hatua hiyo. Bunge la Finland linatarajiwa kuunga mkono uamuzi huo katika siku chache zijazo. Uamuzi huo unakuja wakati ambapo Urusi inaivamia Ukraine na inaonyesha mabadiliko makubwa katika msimamo wake wa muda mrefu wa kutoegemea upande wowote. Rais wa Finland Sauli Niinisto amesema kwamba anakubaliana na serikali na kwamba atashauriana na bunge kabla kutangaza uamuzi huo. "Hii ni siku ya kihistoria, enzi mpya inafunguka," alisema Niinisto katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari alipokuwa na Waziri Mkuu Sanna Marin. Chama cha Kisoshalisti cha Sweden kinatarajiwa pia kuunga mkono uamuzi huo wa kujiunga na NATO siku ya Jumapili. Wasoshalisti wa Sweden kwa muda mrefu wamekuwa wakipinga uamuzi huo wa kujiunga na NATO, ila hatua ya Urusi kuivamia Ukraine ni jambo lililozua mjadala nchini Sweden kuhusiana na kujiunga na muungano huo. Waziri Mkuu wa Finland Marin amesema kwamba kujiunga na NATO pamoja na Sweden ni hatua muhimu sana. Katika nukuu yake amesema kwamba ni muhimu sana kwamba tuna mwelekeo mmoja na tunakwenda kwa kasi sawa. Katibu mkuu wa NATO Mircea Geoana amesema kwamba Finland na Sweden tayari ni washirika wa karibu na muungano huo wa kujihami. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock naye amesema kwamba Ujerumani inataka uidhinishwaji wa nchi hizo uharakishwe. Kuidhinishwa kwa nchi hizo ni jambo linaloweza kuchukua hata mwaka mmoja mzima. Katika nukuu yake amesema kwamba nchi hizi mbili zikiamua kujiunga zinaweza kujiunga kwa haraka sana. Wakati huo huo, Uturuki ambayo ni mwanachama wa NATO imepinga hatua ya nchi hizo mbili za Nordic kujiunga na muungano huo, ambapo Geoana lakini pia amesema kwamba ana imani kuwa wanaweza kuafikiana na Uturuki kuhusiana na suala hilo. Urusi imeahidi kulipiza kisasi kuhusiana na NATO kupanua muungano wake huo, ingawa haijatangaza ni jinsi gani itakavyolipiza. Rais wa Finland amesema kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin juu ya mpango wake huo wa nchi kujiunga na muungano huo wa NATO. Kulingana na taarifa ya Kremlin, Putin alimwambia Niinisto ya kwamba Urusi si kitisho kwa Finland, ila wanachama wake kwa NATO unaweza kuathiri mahusiano ya nchi hizo mbili. Aidha, ikaripotiwa kwamba leo Mei 15 ya mwaka 2022, Rais wa Urusi Vladimir Putin amemwonya mwenzake wa Finland ya kwamba kujiunga na NATO kuacha msimamo wa kutoegemea upande wowote wa Finland itakuwa kosa.